E bwana, leo jioni katika E-News.
Anaposema Ebitoke kwamba bata la Ben Pol analolifanya nje analelewa na yule mwanamke.
Kama ningekuwa na copy kitu kwa mtu au mimi namsikiliza Dupi ni copy kitu chake nifanye mimi, basi naamini leo nisingekuwa hapa.
All I know is Ben Pol yuko sawa kabisa. Ben Pol is financial well. Watu wanaosema hivyo awkward.
Kwa hiyo ukisema mtu labda fulani ananikopi fulani na hawa watu wanafanya vitu vipi, hamna. Ukisikiliza dude kama gele,
Yaani wakati anaongea hivyo labda alikuwa hakuwa katika rhythm nzuri au alikuwa kuna kitu katumia, unajua eh?
Ningependa tujuane. Aha, mashuti yanaendelea.
Saa 12 kamili jioni.
Alright, sasa hivi ni time ya CHECHE na leo bana tuko na Linex Sunday Mjeda. Juzi kati hapo Linex alitoa kauli kwamba hawezi akawa star mara mbili. Je, sisi tumelichukulia kwamba Linex ni kwamba hawezi tena kurudi kwenye game akatikisa kama alivyofanya hapo awali au inakuwaje kwaje? So kama kawaida yetu E-News tumetimba mtaani, tumezungumza na raia, raia na wenyewe wanazungumziaje kuhusu issue hapa. So leo tuko nao kwenye CHECHE.
Alichokiongea Linex sawa, mimi naona hili bado yeye haiko sawa, kwa sababu kutokana na sasa hivi kwa changamoto na mziki wa sasa hivi, yani kusema kweli, yani yeye ataendelea kusubiri kwa sababu vijana sasa hivi wana changamoto nyingi sana.
Kwa upande wangu mimi naona nakosea, kwa sababu siku zote game ikibadilika lazima na wewe ubadilike. Ina maana uendane na wakati. Ina maana ukisema huwezi kuwa star mara mbili, ina maana unakuonekana kama nini, umeshakata tamaa. Ina maana huwezi kuziface challenge ambazo zinatokea kwa kipindi hichi.
Naweza nikasema kwa namna moja au nyingine kwamba mshikaji labda anashindwa kuendana na game ambayo tunaenda nayo saizi, au sio? Kana kwamba labda yeye anaweza akawa anaimba ile style fulani ya zamani. Pia unaweza kukuta labda anaandika mistari fulani ya kizamani zamani, so inabidi aweke some changes ili aweze kuendana na game la saizi.
Aendelee kupambana na aendelee kubadilika, kwa sababu game sasa hivi ilishabadilika. Wanakuja wasanii wapya afu na wasanii wengi. Ina maana kuweza kuface changamoto lazima abadilike. Ina maana hata kama alikuwa anaimba style ya uandishi ya kipindi kile, ina maana abadilike, aendane na style ya uandishi wa sasa hivi.
Tunazidi kuangalia ni changamoto ambazo zinatokea kwenye moja ya wasanii, lakini sidhani kama anapoongea eti hawezi tena eti kuwa star mbili, hiyo ingekuwa ni hadithi.